Nairobi, shamba la mawe, kila mmoja yuko kwenye hamaniko la kusaka riziki, na mkondo ukiwa ndio huo huo ambao mchuuzi Jackson King'ori amechukua.
Oh, thank you. Mimi nawasalimu
Hapa anafika katika afisi yake akiwa na bidhaa zake anazonuia kuuza. Twende kazi.
vile serikali imetangaza. Ai, rafiki yangu sasa ni official. Hakuna maneno ya 844. Bye, bye, bye. Tumeingia mtaala wa CBC, Competent Based Curriculum. Hii ni digitalized pencil. Akiwa na hii composition ya dakika 40 inaandika na dakika 8. Dhate tu alale na asitupe hii kifuniko. Hii ni lightning arrester. Naona hii msimu wa mvua, hizi gurumo za radi hawezi pigwa penso. Nikaona kuambia mtu anunue penso hapa, naona hawa watu wote hakuna mtu anaweza nunua, hata wewe. Shika penso we. Mimi sina mtoto, mimi wangu wamesoma, mimi wangu wako na wazazi. Naona hados. Mimi nataka bairo, yaani unapatana na pigamizi. Sasa nikaona tactic ni moja, tuweke uongo ukweli, ama ukweli uwe uongo. Shika hii pensi, hata kama huna mtoto, si unaona inaharibika 2054. Kitu ya kwanza nimekuondoa, uweze sema huna mtoto. Mam, asanti. Uko grade? Rafiki
Amekuwa mchuuzi kwa miaka 17 akianza kazi yake mjini Nakuru, lakini akahamia Nairobi miaka 11 iliyopita. Akazamia kazi hii ya kuuza kalamu, lakini akatumia maarifa ya ucheshi ili kuhakikisha kwamba bidhaa zake zinanunuliwa.
wengi huishi kuwa positive. Umeingia kwa gari asubuhi ama saizi jioni, mtu ameshoka sasa, ameona umesimama kwa gari, sasa huyu ni sadaka anataka, lakini wakati ameshekasheka, naona by the way, kuna watu hununua kwa sababu ya kusheka tu. You have made my day. Sitauza 50, 40 hapana. Nani ako na shilingi 30 apate yake? Uko na 30? Kwa nini hauna hata M-Pesa? Ama iko na Fuliza? Uko na ngapi?
King'ori anasema kuwa hana bei mahususi ya kuuza kalamu zake na huwauzia wateja kulingana na mtizamo wake.
Siwezi ingia gari inaenda Busia, huyo mtu anastahili auziwe 50 ama 100. Haya, na huyu ametoka hapa Gala, si ako na 40 ya fare, abakishe alipe bao, abakishe bao ya kunywa chai. Unaweza mwambia akupatie 100, anatoa wapi?
Mbwembwe zake zikimwezesha kuuza hadi kalamu 30 kwa siku na kupata angalau shilingi 500. Maisha yamekuwa sawa na kupanda mlima kwa bingwa huyu mwenye umri wa miaka 36 na ambaye alizaliwa katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri.
Luckily I got a B minor, lakini hatukuwa well up. Sasa kutoka hapo 2001, 2002, sasa nifanye kazi gani? Huyu ni mzee, mama tayari ameaga, aliaga 1999. Sasa utafanya nini? Si kusaidia mzazi?
Ndio maana wajanja wakasema akili mjini na nguvu kijijini. Frankline Macharia, K24, Nairobi.